Wa dini ya Kiislamu kutoka sehemu mbalimbali visiwani Unguja wamejumuika kumwombea dua aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Akiwaongoza waumini wa dini ya Kiislamu katika dua maalumu iliyoandaliwa Masjidi Arafa iliyopo Tomondo, wilaya ya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema Maalim Seif alikuwa ni mtu wa watu, hivyo hakuna budi kuyaiga mazuri yake ambayo ameyafanya katika uhai wake, pamoja na kutoa wito.
Fanya hivyo tutakuwa kweli tunamuenzi kutoka kwenye mioyo yetu, lakini ama anatuona ama hatuoni, lakini tunaamini kwamba tutakuwa tunamsaidia. Sisi kama serikali tuko tayari, na katika hili tuna mambo yetu wenyewe serikali tumejipangia ya mkoa wa Mjini. Mtaanza kuona wananchi, kwa nini tunasema hivi? Tunataka tuone katika hayo kuwa ya enzi, tutaona namna gani tunafanya. Sasa hivi nikiwa mkuu wa mkoa nimeanza kutembelea viongozi wale mbalimbali ambao walistaafu walikuwemo kwenye serikali bila ya kujali itikadi zao za siasa. Tunakagua na tunawatembelea hususan siku ya Ijumaa. Kwa hiyo katika kufanya hivi tumeanza wiki iliyopita, mmeona tulienda kumtembelea makamu wetu wa pili mstaafu. Utaratibu ule tutaendelea. Utaratibu ule hautajali itikadi ya chama. Tunaangalia kiongozi ambaye aliwahi kupewa nafasi kwenye serikali akiwa ndani ya mkoa wa Mjini, sisi tuna haki ya kumsabihi na yeye tukaweza kweli kumpata mlahaka sisi na yeye katika kuona namna gani tunaamiliana kwenye mambo mema.
Akimkaribisha mkuu wa mkoa ili kuweza kuzungumza na waumini waliokuwepo katika kisomo hicho, mkuu wa wilaya Mjini Rashid Simai Msaraka amezieleza sifa za Maalim Seif katika uhai wake.
Sisi wenzenu ambao tumepewa majukumu haya tunahitaji sana kuungwa mkono na nyinyi. Viongozi wetu hawa, tukianzia na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, anahitaji sana kuungwa mkono na nyinyi. Huzuni yake ni kubwa sana juu ya hili lililotokea. Mkimwangalia hivi usoni mnaweza msiione huzuni yake, lakini kiukweli kama kuna mtu ameumia kwenye jambo hili, yeye ni nambari moja. Mkuu wangu wa mkoa mnayemuona pale hajalala usiku kucha kwa maandalizi ya kumpokea kiongozi wetu kutoka Dar es Salaam baada ya kuambiwa kwamba mkoa wake wa Mjini ndio utapokea maiti ya Maalim Seif Sharif Hamad na kuisindikiza kuelekea Pemba. Tulipata mtihani mkubwa wa kuona tunaudhibiti vipi umma na huzuni waliokuwa nayo. Haikuwa jambo rahisi. Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais wetu pamoja na mkuu wa mkoa wetu na viongozi wetu wote awalipe kila la kheri kwa kazi ambayo wameifanya ya kumsitiri mzee wetu kwa heshima inayostahiki.
Naye Sheikh Hassan Jani amewataka waumini hao kumwombea dua njema marehemu na kuzidisha dua na ibada ili kufikia malengo ya kuwa na mwisho mwema katika dunia.
Ongezeni dua kwa yale madhaifu yake aloteleza. Mungu amsamehe Maalim Seif Sharif Hamad. Wakati huu tunapomalizia mambo kama haya, niwaombe wenye uwezo na niwaombe wenye nafasi zao waandae vitu ambao vitakuwa dhikrayati li Seif Sharif Hamad, vitu vya kumbukumbu ya Seif Sharif Hamad. Jengeni misikiti kwa jina lake, jengeni madrasa kwa jina lake, anzisheni taasisi za mayatima kwa jina la Maalim Seif Sharif Hamad, ile dhikra yake ibakie milele na milele.
Kwa upande wake, Ukhti Sada ambaye amefanya dua ya kumwombea Maalim Seif katika viwanja vya ACT Wazalendo Vuga, amewataka wanawake wa Kiislamu kuwa na mazingatio katika kufanya ibada ili kuwa na mwisho mwema.
Ifike siku ya kuondoka iwe kama alivyoondoka yeye. Hili ni mazingatio kwetu, ni mazingatio makubwa juu yetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika hii dunia ili tuje kumwabudia. Ibada wengi tunavyofikiria ni kusali, kufunga, kwenda hija na mambo mengine ya dhahiri yanayojionyesha, lakini tunasahau ibada tukufu sana Ambayo ibada hiyo mpaka tukiondoka itakuwa hatuwezi kusahaulika katika hii dunia. Ni ibada gani? Ni kuwa na muamala mzuri na watu. Hii ndiyo sifa kubwa kabisa ambayo ilimpandisha almarhum Seif Sharif Hamad daraja yake.
Akitoa wasifu wa marehemu, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Juma Duni Haji amewashukuru waumini hao kwa kushiriki katika kisomo hicho.
Maalim Seif alikuwa ni mtu anayemwamini kila mtu kama vile anavyojiamini yeye. Akifikiri vile yeye anavyojiamini, basi akifikiri kwamba kila mtu anastahiki naye amwamini. Matokeo yake mara nyingine akiumia sana kwamba humwamini mtu 120, akaja akagundua kwamba haaminiki, akabaki kumezea. Ni mtu wa ajabu kweli kweli. He was so trustworthy, na akiamini kwamba kila mtu is worthy to be trusted.
Kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kimeweza kuleta umoja na mshikamano kwa Wazanzibari. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.